Season 2, Day 17. Day 17.
Mimi nimewaambia turuke kichurachura taratibu, nyie mnaenda mbio.
Kwani tunashindana?
Kwani tunashinda?
Ah, mimi sitaki tena.
Ah, sitaki tena.
Mimi siwezi bana.
Mimi siwezi bana. Turudie, turudie.
Maisha. Ah, turudie, mimi nilikuwa sijajiandaa.
Ndio mjinga. Ah, lile game tulirudie ile. Wewe unyama. Ah, mkali mzulumishi.
Yaani watu wadhulumishi.
Ah, Mirado bado tulikuwa tujaanza. Tuanze.
Ah, tuanze tena.
Anaanza. Anafeli tena. Ah ah.
Ah, mimi sitaki kana kukimbilia kana kusukuma.
Sasa hivi ndo tuanze. Sasa hivi ndo tuanze.
Mimi sitaki.
Au ukikaa si vibaya kana kupiga na makofi. Na vibao vyake vinauma hivyo. Ah, turudie.
Turudie bwana. Ah.
Ah, sasa hivi serious, sasa hivi serious. Nizawe ukanikataa.
Ile ya Mlimani City, ile ya pale ya warehouse, mimi nisambaza. Mimi nishakuona bwana. Sasa nikakulia buyu tu.
Max kwa kula buyu. Max kwa kula buyu.
Wewe unacheka cheka tu pale pumzikeni wadogo zangu. Ile wakati tunashoot pale ile pale ilikuwepo pale ile warehouse ile. Ilikuwepo. Eh, mimi sikushoot.
Max nimekuona Mlimani City, unajua?
Isho wapi?
Ah ah.
Ishu gani?
Kwa siku tumeonana Mlimani City tukapishana kabisa.
Ulikuwa na nani? Na mimi?
Nilikuwa na mchumba mmoja mweupe.
Ulikamata?
Eh?
Ulikamata?
Eh, sasa mambo yangu.
Ah. Si ndio?
Tumepishana lakini.
Alikuwepo ile siku.
Nakumbuka ndio biashara sasa sikumbuki ulikuwa na nani.
Alikwambia?
Wewe ulikuwa na watoto hivi.
Hivi sana unajua kama mimi alikuwa roho yangu.
Alikuwa roho yako?
Ah, vibaya mno.
Alikuwa mchumba wako?
Hujui bwana?
Mmedai tena mia?
Mia. Sasa unaoa wewe unaolewa?
Naoa.
Ah. Liz.
Eh?
Mimi sitaweza kwa kweli.
Liza anataka kumuoa mtoto cheupe amweke ndani.
Utaweza shoga yangu.
Eh?
Liza anataka kumuoa mtoto cheupe amweke ndani.
Unataka kuoa mtoto kama Suli au?
Mi kwa kweli napambana nipate gari. Suli. Nikikupa gari vipi na kuoa?
Wewe utanioaje mimi aisee?
Sema gari.
Gari.
Suli wanawake kibao wanataka kukuoa. Inakuwaje? Imekaje?
Hii haijakaa sawa mjomba.
Haijakaa sawa.
Kabisa utanioaje sasa?
Kwa hiyo unachomoa.
Eh?
Muone, abaki na gari lake.
Si upepo huo?
Mjomba sitaki upepo wa namna hiyo.
Suli anafeli sana rafiki yangu.
Unafeli kweli.
Fresh.
Chances unaambiwa usiache opportunity mdogo wangu.
Pale kama gari si ningeshapata kitambo.
Au unywe mchuzi wa pweza wewe.
Sababu za muhimu lakini sasa mambo mengine.
Kwa Suli unataka kuolewa na mwanamke na ndinga hutaki?
Eti.
Hataki kijana wangu, hataki mambo hayo.
Kabisa.
Gentleman huyo.
Eti. Hautaki.
Akiwa nazo za kawaida, si za kawaida mimi mwenyewe sinazo.
Kwa hiyo unataka nyingi?
Yaani wewe na mahela.
Kwa hiyo unataka mama.
Haijirudiage na mara mbili una nafasi.
Yaani mimi nakutetea hapa naona ni mwanaume kweli lakini kumbe
Shauri yako.
Sitaki. Ndio sitaki.
kwenda huko. Kwa ninavyojiona kwa haraka.
Gari hajasema bwana mimi.
Kwa haraka haraka hutaki stress.
Ila gari hajani.
Stress kabisa kijana, hebu njoo una passport?
Bwana. Eh?
Passport 300,000, nakupa 500,000, 200,000 utajua unafanyaje.
200,000 nauli.
200,000 nauli. Chap. Sema mimi mama mimi nitakuwa nawapelekesha sana.
Mimi kwenye DM yangu wako wa mama kabisa naona wakubwa wakubwa.
Eh?
Kwenye DM yangu.
Naona kabisa kuna wamama wakubwa wakubwa hapa lakini hata siwajui.
Sasa inabidi ashepiwe huyu.
Hivi kuna mtu anaitwa Max Special, unamjua Tariki Ndinga?
Eh.
Huyu unamwonaje? Kama anafanana.
Anakufanana.
Hebu anafanyisha mimi na
Yule mwigizaji.
Tariki Ndinga. Anauza magari. Mjanja.
Yaani ni mjanja yule.
Mjanja mpaka apitiliza.
Mzuri kama Suli.
Hivi hivi. Sasa mdogo anafanya lini yule? Unajua?
Eh. Yaani yule kila kitu kashajaribu.
Shafanya afu mdogo.
Msela sana.
Msela kabisa.
Ah, msela sana.
Kama wewe mdogo dogo mzuri, lakini kashafanya mambo yote.
Ah. Yaani weupe wewe umezidi kidogo lakini sasa yeye kama tattoo nini vipuli, durag nini, anapoa, safi, muuni. Akiongea tu.
Unajua huyu.
Yaani bora hata asiongee.
Tariki Ndinga. Bado yupo Kinondoni atakuwa.
Kwa Kinondoni ataenda.
Haizi kwa hapo.
Kwa huko ndo nyumbani. Kinondoni.
Wewe mwenyewe kwa Kinondoni.
Tunasema kwa huko ndo nyumbani kwao.
Kinondoni mtoto anacheza ndani anacheza PS huyo.
Eh, kama yupo Kinondoni.
Mimi nashindaga ndani
Mimi kanishangaza tena sana kwa Kinondoni.
Nadhani mimi nakuzurura basi ndugu zangu.
Mimi nimeshangaa pale ambapo
Jali shakutana na machakalamu hapo.
James alikuwa anataka kuja kufanya sijui nini ukasema mimi niko Kinondoni. Max Special na wewe. Nikasema mko Kinondoni nikashtuka.
Ah, mimi sasa bi mkubwa.
Eh.
Eh, mimi si ndo home. Sasa hivi nishachomoka. Si unajua Uko Sinza.
Sasa hivi uko wapi? Lakini pale ulisema uko Kinondoni.
Pale si mama na baba ni wanataka kuja kwa mama na baba.
Ah, ukasema okay. Yes. Nikaona hawa hapa wanangu, lakini da kuwacheki kusema bwana tukutane ndo tatizo.
Familia. Mimi si nimekwambia meneja yako nani mwanangu, mimi mwanangu kabisa ananijua vizuri wewe.
Sefu.
In and out.
Una tattoo ngapi Max?
Kweli kwa hesabu sitaweza.
Sitaweza.
Nani ujinga.
Ila ni nyingi sana mkono huu hapa.
Halisi kidogo.
Kuna kushoto.
Nikijaza.
Toa na wewe mkono mmoja Suli.
Ah, wewe mniacheni kabisa.
Toa mkono mmoja upige tattoo lako la kwenu.
Wewe una tattoo?
Una mpango wa kupewa msikiti ni?
Iko? Kwa jinsi ulivyonijibu.
Na bado wewe.
Suli, una mpango wa kupewa msikiti ni?
Msikiti mimi si shehe au kama ni shehe mkubwa. Shehe aliyochangamka.
Msikiti wako watasali watu wa TikTok.
Msikiti. Eh?
Ndio umenuna.
Ah. Nikuache kwanza. Sogea. Turn around.
Ngeuza geuza hivi na mimi nageuka kweli. Ha? Ah, okay.
Eh.
What next?
Mbona ukiambiwa ufanye mazoezi uchangamki namna hivi? Unaendaga taratibu taratibu. Sasa hapo unaambiwa turn around unaenda shwa shwa. Vipi wewe? Yes, that's it.
Kingine.
Kingine. Kwa nini huwezi kuchomekea?
Hauwezi.
Kaa kama Max Nzengeli.
Max Nzengeli ndo nani?
Mchezaji wa Yanga muda wote amechomekea.
Suruali yake na t-shirt.
Kaptula na
Naombeni yai langu mimi sitaweza mwenzangu. Ah, sitaweza. Kibagala.
Kibabage.
Kafanya.
Kibabage. Sio Chibabage, Kibabage.
Kibabage.
Nixon Kibabage.
Michani, huyo michani wa chimba huyo. Huyo wa kwetu.
Mbona nikanyaga? Wewe.
Zambia.
Sasa kwa nini sasa?
Tunaamua.
Maamuzi yako unaona lakini yalivyokuwa kijinga.
Yamenyooka hivi.
Yamenyookaje hapo?
Yako direct. Onana. Yaani napenda yule nini mtangazaji anavyomuita vizuri.
Onana. Onana anakamata mpira.
Mimi sitaweza wenzangu. Rafiki mwenyewe ndio wewe unakatika viuno. Siwezi.
Tu mwenyewe kwanza maji yake anatoa adhabu.
Ah, mimi siwezi mwenzangu. Maji tena anaweka juu kwenye friji. Na nitamwambia mama.
Unajua kusema hivyo je, nimemiss kuangalia mpira wewe.
Nimesema nini Onana?
Mimi mwenyewe leo hapa nilikumbuka nikasema.
Angalia mpira pale.
Imenijia sauti ya Somba Onana. Anarudisha moja kwa Miquissone. Anapiga pasi nzuri kutoka kwa Fabrice Ngoma. Ngoma.
Oh, waziri wa
Anapiga pasi ndefu kwa Media.
Hivi.
Saido antibiotic. Utasikia what a time antibiotic. Saido Ntibazonkiza. Anakuambia anamwita nani?
Na vina vizuri maana ving'ang'ania.
Vinaumiza.
Sana
Sababu
Vifeki eh?
Leo umenikumbusha mtaani.
Ambavyo unakuta humu vina kitambaa.
Somba Onana anapiga kevu nzuri lakini anagonga mwamba.
Kama vina manyoya.
Havina manyoya lakini humu kuna kitambaa.
Sasa mkulima hata highlights jamani.
Hivi hapo juu Kwa ukitembea kwenye jua hivi kazi itakuwa.
Siku apelekea hata highlights yani za mechi.
Tembea sana.
Ukitembea kwenye jua vinakubali jua.
Kwa tukirudi kule tunaanza kuhadisia.
Sawa, Onana.
JKT alimfunga Simba, unakuta
Nilinunua vya kwangu nimesahau kuja navyo.
Mbeya City anaongoza ligi.
Kama ungekuja navyo ungevaa wewe na demu wako.
Vya kusearch.
Mechi 11 zimepita. Mbeya City akiwa na pointi 77. Simba yupo chini na Yanga wanagombania kupanda daraja.
Ni nini? Mbona kama leo unanitafakari sana?
Wanagombania kubaki ligi kuu.
Unanipandisha
Eh, nakutafakari leo sana.
Haya, na mimi nakupa.
So leo, since yesterday. Nakuangalia tu. Okay.
Aishi Salum Manula.
Nabifu na wewe ndo eti ni afu kwanza uongozi hautaki hivyo.
Nakwambieje?
Tenda haki.
Natenda kutenda haki. Mimi ulinitungua na kutungua.
Mimi sijatunguliwa.
Kianza na kumaliza. Mimi sio baba.
Mimi bado sijatunguliwa.
Uongo Eunice. Au yule mhenga aliyesema anayekuanza mmalize. Nafikiri kwa mjinga. Kuna dada mmoja tulikuwa tunaigiza naye siri za familia. Oya, alikuwa na tabia fulani, hata mchana tu akilala pale anaota. Nimalizie mimi nikaoge tena. Siendi popote zaidi ya hapo. Kwa hiyo Lizi unakuwa captain.
Nishakusaidia upande wote huo. Kote huko.
Mimi tena.
Huku kwetu kuna sehemu naona kuna vimajani vimetokeza tokeza sharubu.
Oya wanangu. Tuachie hilo dude tano. Haya, weka humo. Chumba. Chumba unataka nini? Weka humo. Eunice.
Ah, Wanyabi mmemaliza.
Anko haupingwi.
Yeah. Baada ya Anko Bingwa na
Mr. Reza kwa kweli majani yote yale.
Unaelewa? Kwa kitu kubwa mimi ambacho yani na plani kwamba kama Mwenyezi Mungu akinijalia kuja kuanzisha hata nyumba ambayo inakuwa special kwa ajili ya kuwatolea mafunzo labda ujasiriamali, masuala labda ya ushonaji, yani ufundi mbalimbali, kwamba wale walemavu wanajifunza, mtu akishafuzu anaenda anafanya nini, anajiingizia yeye, anajiajiri yeye mwenyewe kwamba anapata kipato, kwa sababu ile issue kwamba wanakuwa wanakaa barabarani ile kuombaomba, haya wote ampatia. Sitaweza kwamba nimlishe kila mlemavu mpaka anakufa. Hiyo itakuwa mtihani. Kwa hata hivyo hivyo hata huko kwenye nanili kwenye sober house at least unapeleka vitu alafu unawapatia na elimu kwamba hata wale wakitoka wawe na ule moyo wa kwenda kuwasaidia wengine. Kwa huyu anamsaidia huyu, huyu anamsaidia huyu, Sabrina anaenda Sabrina na wewe unaenda labda sehemu unakokaa na wewe unasaidia kile sehemu ambayo unachokaa, au anasaidia. Kwa mwisho wa siku unakuwa tu kila mtu amemsaidia mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hata wewe yani sasa hivi watu wengi wapo kwenye umimi, sijui unaelewa. Mimi kama na shida nitaangalia labda mama yangu, baba yangu, wadogo zangu, yani waangalie kwamba Watu wengine ambao kwamba basi yani niende nje ya zoni yangu, naelewa. Kwa hiyo bora watu wakiwa na ule moyo kwamba mwingine kwanza kabla yangu, italeta kanini kauafueni kwa watu wengi, sio kwa mtu mmoja mmoja. Ya, ile hilo wazo la taasisi ninayo, na kipindi kabla sijasafiri nilifanya Zanzibar.
Ulifanya?
Yeah, nilikuwa nimefungua ya wanawake, ilikuwa wanawake ambao wana ulemavu, ila nilikuwa nao watano tu, kwa sababu eneo lilikuwa dogo, alafu nilikuwa sina maokoto ya kutosha.
Kachoka.
Ndo Bongo ndo kimeanza.
Mnakaa kabisa hivi.
Bana, hii ni wiki ya
Iko siku ya tatu.
Bado haijaisha. Na kwanza tuna siku ngapi?
Hiyo siku ilikuwa haijulikani.
Hata mwezi bado. Bado kabisa. Yaani hata mwezi mmoja hujaisha. Ni mwezi mmoja bila kutumia simu mpaka Ijumaa ikifika.
Ijumaa wiki hii?
Hamna bado inakuwa.
Bado mpaka tarehe 17 ndo mwezi.
Hii ndio wiki ya tatu.
Alafu inaanza Jumatatu sasa pale napoenda kukaa kutikavu ndo wiki ya nne.
Mbona nijua?
Kutikavu si la mtu yoyote, halina mwenyewe kutikavu.
Au sio?
Eh.
Kwamba ukisema ndo ukae au?
Lazima ukae.
Na. Enda wapi?
Sasa yupo hapa. Hayupo ameenda wapi? Upuuzi. Sasa msakaji pamoja. Maana mtu yupo naye ndani.
Haya, nachukua maji yangu naweka kwenye kitanda changu.
Mtu atakayenifuata hadi hapa sasa huyo. Anakuwa anataka atakuwa ananitafuta.
Adhabu anaitaka huyo.
Yaani anakuwa analazimisha adhabu.
Na mbaya zaidi adhabu uliotoa kama mwana ndogo unaiboresha.
Ni ile ile lakini
Anaenda kukutana na adhabu kubwa. Ni ile ile lakini inaboreshwa.
Inaboreshwa.
Umekuwa unatia na white dent humo. Unapiga unajua ile mchukuchuku.
Adhabu ni ile ile tu inaboreshwa. Yaani umetoa tangazo Max hayupo. Hayupo kaenda.
Kaenda wapi?
Chapa swali akabaki ai. Aliuliza popote.
Mwanamke mwenyewe alitoka mbele, hapa tumajibu.
Hadi chini.
Ati watu watangaza mtu hayupo, hayupo. Sana kama humo ndani. Sasa ameenda wapi? Yaani pale tulikuwa tunaendelea maana kesi ilikuwa haiishi. Ukawa tu ndio ubishani. Basi kama kwenye kubishana hapa mtafua dawa.
Mimi napenda kitu kimoja. Wewe watu wakiongea unasikiliza. Hapo kuna jibu lako hili. Yaani unaacha ongee.
Natoa wote.
Eti kwani wanalipwa mshahara? Unaoza.
Anauza yule baba anapokea mshahara, anaona kama anachukua mshahara basi baba zaidi. Nikija najibu wote, yani wote wanaochangia maana
Maembe mabichi.
Ah, maganda weka kule.
Tunajitafutia kuharisha.
Kuna wewe na wenzio ambao mnafunga ndio?
Maembe mabichi. Nimeweka maji ya baridi.
Sijui mtu wangapi.
Yai.
Wewe unafunga?
Hapana.
Chukua yai yako ondoka nayo.
Sawa.
Moja.
Nataka niwajue wale wanaofunga wote afu
Au nikuwekee?
Hapana.
Afu mweke na adhabu utegeshi.
Ah, nikilimenya na utakuta adhabu, isipolimenya adhabu.
Yaani yeye na kwangu lakini bado ni adhabu. Wewe baba.
Tunakulindia.
Baba haina khalifa. Haina khalifa.
Kombe chako tu umekiosha.
Adhabu anatoa.
Imekata tena?
Nasikia. Mawili ya hifadhi sehemu
Nakoma.
Inabidi mwanze upesi kupika chai. Yai moja sio
Mara
Mazoezi ya
haya.
Kwa inabidi upunguze kitambi, kuna inabidi balance diet.
Niachie tu kitambi changu. Hichi kinafanya nini? Je, kinaanguka?
Unaona unafika kwa Mpemba.
Kinawaka. Kiwasha.
Kweli naweza nikala vitu vyangu vya fashion alafu na njaa itakuwa dhambi ya fashion.
Hiyo ni dhambi ya fashion.
Anazingua yule. Ati mwangalie huyu Amilado alivyovaa. Ati na jivazi lake la kulalia eti ndio anaenda kufanyia mazoezi ati hiyo ni zambi ya fashion.
Angalia hiyo wai, angalia hiyo wai.
Ati mwangalie Lady Nana ndio amejifunga skafu, ile si skafu ati amejifunga dela na yule mjezi. Ah, Lady Nana, hiyo ni zambi ya fashion. Ndio alikuwa anazingua.
Mayai mawili mawili.
Moja.
Hata nikiingia na mawili hapa.
Ndio maana nimekaa hapa hapa.
Kuchunga.
Kuchunga hayo mayai.
Tuone mwendo wako.
Ati mwangalie Lola ati amejifunga ile, amevaa marangi rangi ati hata ya ndani.
Je,
Lola hapa umefanya dhambi ya fashion.
Yeah.
Yes, sijapenda. Sijapenda, sijapenda, sijapenda.
Afadhali tumepata kidogo maelewesho.
Ongeza zingine kidogo.
Sasa hivi kila jezi unayovaa na kuuliza jina lake la utani nini?
Tuna akili.
Kila jezi utakayovaa nitakuuliza jina lake la utani nini?
Ningefanya hivi, na mwaga mayai yote chini. Yote na mwaga.
Hawa washuka mitutu. Si ndio? Tena shangazi yenu kapendeza leo.
Mbona maji hayatoki? Ah, hii nyumba.
Chini yanatoka.
Hapa ni juu.
Chini.
Hayatoki.
Choo cha chini nakwambia.
Mbona na kama mpagala?
Popa. Popa. Popa.
Sabrina. Sabrina. Ugali kama la jana lile gumu. Ule mkataba ule. Laini uongo.
Juu huwa dagaa. Sababu chini yanamwagika. Ila juu hayatoki.
Sababu sio kavaa nguo za fashion.
Tunaunganisha kwenye fashion ndo lunch.
Kwa nini?
Bingwa Season 2, Day 17. Day 17.